إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, anwanu khutbatina al-yawm: hal sahih anna shahra safar fihi nahas? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia, je, ni kweli mwezi wa mfungo tano una nuksi? Je, ni kweli mwezi wa mfungo tano una nuksi? Na khutba yangu hii ya leo itatokana na anasiri kama tatu, vipengele kama vitatu. Kipengele cha kwanza, ma huwa shahru safar, mwezi wa Safar ni mwezi gani? Kwa nini umeitwa kwa jina hilo? Mwezi wa mfungo tano ni mwezi gani? Kwa nini umeitwa kwa jina hilo? Ama kipengele cha pili, hal hunaka nahas fil Islam, je, kuna nuksi Katika Uislamu. Na kipengele cha mwisho, alkhairu washarru, alkhairu washarru biyadillahi jalla jalaluhu, kheri na shari vyote hivyo vimo ndani ya mikono ya Allah mtukufu wa watukufu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratu Tauba, sura ya 9 aya nambari 36, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kupata mwaka lazima tupate miezi 12. Hayo yamo katika kitabu cha Allah enzi na enzi, mipango iliyokwenda zaidi ya shule. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangia Allah ile siku anaumba mbingu saba pasina nguzo, anaumba ardhi saba kwa kwenda chini. Alikwisha pangilia yakapangika ya kwake, alikwisha andika ya kuwa ili kumaliza mwaka lazima tuwe na miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Akaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufahamisha ya kuwa miezi 12 ya Allah ama yamalizike kwa tarehe 29 au 30 tu, tofauti na miezi ya wenzetu. Kuna mwezi una siku 28, kuna mwezi una siku 29, kuna mwezi una siku 30, na kuna mwingine ndo mkubwa kweli kweli, akina mzee Disemba una masiku 31. Kazi kuwatia presha tu wapokeaji wa mishahara ambao wanafurahi kila mwisho wa mwezi. Allah awafurahishe ummatu Muhammad saa zote na siku zote, na msiwe na furaha wa kupokea mshahara tu. Semeni amin. Sasa basi, katika hii miezi 12 ya Allah kuna mwezi unaitwa mwezi wa Safar. Fama huwa Safar walimadha sumia bisafar? Mwezi wa Safar ni mwezi gani na kwa nini uitwe kwa jina hilo? Mwezi wa Safar, ndugu zangu, shahru Safar huwa ashahru thani min ash-shuhuri al-qamariyati al-arabiyyati al-hijriyya. Mwezi wa Safar kimpangilio wa miezi katika Uislamu, yani mfungo tano kipwani pwani, ni mwezi wa pili, sawa na Februari ya wenzetu. Muharram ni mwezi wa kwanza, na sisi bado tumo ndani ya Muharram. Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwa Safar. Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwezi wa nne unaitwa Rabiul Thani, na mwezi wa tano unaitwa Jumadul Ula au Jumadal Ula, na wa tano unaitwa, wa sita unaitwa Jumada al-Akhirah, na wa saba unaitwa mwezi wa Rajab, na wa nane unaitwa mwezi wa Shaaban, na wa tisa Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhan, sawa na Septemba ya wenzetu, ndio Ramadhani yetu sisi Waislamu. Na mwezi wa 10 unaitwa Shawwal, mwezi wa 11 unaitwa Dhulqaada, mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja. Angalieni utamu na uzuri na kheri na baraka na miezi ya Kiislamu.
Tunafunga mwaka kwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja na tunaingia mwaka mpya kwa mwezi mtukufu wa Muharram, kwa sababu Qur'ani imesema minha arba'atun hurum, katika miezi 12, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, yani Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram ambao tunao, na Rajab Mudhar baina Sha'ban wa Ramadan na Rajab. Hii ndio miezi minne mitukufu. Sasa basi, mwezi wa Safar ni mwezi gani? Mwezi wa Safar ni mwezi wa pili katika mpangilio wa kalenda ya Kiislamu ya miezi ya Kiislamu. Wazee wetu wa pwani wanaita mfungo tano. Kwa nini umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar? Limadha summiya safaru bisafar? Kwa nini mwezi wa Safar umeitwa kwa jina la mwezi wa Safar? Na hapa nitumie fursa hii kuiasa jamii ya Kiislamu, kuiomba kwa heshima na taadhima jamii ya Kiislamu, kama mulivyohifadhi miezi ya kizungu Januari, Februari, Machi, April, Mei, Juni, Julai mpaka mwisho, hifadhini kwa Kiarabu majina ya miezi ya Kiislamu. Wengi hamjui miezi ya Kiislamu isipokuwa ile miezi ambayo ina majina ya watu wetu. Shaaban kwa sababu jirani yako kuna Shabani, Ramadhan kwa sababu ni maarufu,